Tembea na kabumbu hilo Ashraf tena, mpira mmoja mrefu tembea. Haya, anataka mtu kumpa. Haya, bado anaondoka, naambiwa ni faulu hiyo, naambiwa ni faulu hiyo. Kijana mdogo amedondoka chini, Abdul Hafidh Abubakar. Naambiwa hii sio bodaboda kama unaweza kuikamata hivyo.
Abdul Hafiz pia ameweza kutumia faida ya kuwa mbele ya mpira na kuwa na umiliki mkubwa wa kucheza mpira huo.
Amekamata.
Ameweza kutumia mbinu ya kuweza kumdanganya mwamuzi, lakini anapaswa kupewa faida kwa sababu yeye ndo alikuwa kwenye position nzuri zaidi ya kuweza kucheza mpira ule dhidi ya wapinzani wa Uganda ambao walikuwa ni wachezaji wawili waliokwenda kumdhibiti asiweze kucheza.
Haya, umeshapiga ndani kule.
Hapa hapa anawaambia
Lukman Othman anapata goli hapa. Lukman Othman anawachinja, anawaambia hakika mimi ndio Luku, kama mlikuwa hamnijui. Wanapata goli vijana wa Zanzibar hapa na wanaonyesha imara wao. Vijana wengi wamezoea kunywa juisi ya mua kwa ajili ya kuweza kujifurahisha. Angalia goli jinsi ambavyo lilivyofungwa, utulivu wa hali ya juu walioonyesha na kuweza kuwatanguliza Zanzibar. Vijana wengi wamezoea kunywa juisi ya mua kwa ajili ya kujirutubisha miili yao, lakini hapa kijana anawapa juisi ya mwani, anawaambia mwani unaujua, basi juisi yake ni maridadi kweli kweli, inatibu maradhi mengi. Lukman Othman huyo.
Nyota ambaye anaongoza kwa ufungaji wa magoli kwenye kikosi cha Zanzibar, Lukmani Osman amekwenda kufanya shambulizi katika open space kunako mpira wa kutenga na akaweza kufaidika kwa kuiandikia goli la uongozi timu ya Zanzibar kwenye fainali hizi za CECAFA chini ya miaka 15 hapa Njeru. Zanzibar inatangulia kwa goli.